Tuna jambo letu. Dua aliyokwenda kuifanya Asif bin Barkhiya alimwambia mimi nitaleta kabla jicho lako alijafumba likafumba.
Ibn Barkhiya
Yaani kitendo cha kufumba na kufumbua kama fika hapa kweli bwana.
طيب. طبعا.
Yule Suleiman akasema haya nafumba. Moja mbili amekileta. Subhanallah. Ni kitu gani alikitumia?
الله أكبر.
Ndio ulama wamehangaika, ile dua ilikuwa namna gani ambayo itatukamatia mchawi wiki hii.
نعم نعم. الله أكبر.
Subhanallah, aina al-yaqin.
عين اليقين. نعم نعم.
Tunataka tukamkamate tumuone kabisa ndio huyu kwa kupitia siri ya dua hii Asif ibn Barkhiya.
نعم live.
Sasa wewe mpenzi msikilizaji, unatakiwa siku ya Jumamosi ufanye jitihada za makusudi ili uweze kuingia kwanza katika dua hii ya Asif ibn Barkhiya.
Maksudi. Naam
Ni dua ya namna gani? Wanawachuoni wengi, huyu amesema sijui ya Hayyu ya Qayyum, huyu kasema hivi, haya wewe soma ya Hayyu ya Qayyum, wasio wengine wameenda mbali, lakini ndani yake kwa sababu Mungu amesema faqala alladhi indahu ilmun min alkitab.
نعم. علم من الكتاب.
Angalia hapa, akasema faqala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule mwanadamu ambaye ndani yake ana elimu ya kitabu, elimu, ana elimu yule.
طبعا. علم من الكتاب. نعم. صدقة ya kitabu. طيب.
Kumbuka hapa nyuma tumezungumza jini, na sisi tunaona jini ndio mwenye uwezo na ndiye mwenye haraka. Siku moja mwanachuoni mmoja anaitwa Tilmasani alimuuliza, yuko Moroko pale, alimuuliza sasa, katika kule Moroko kuna mikoa, kuna Faki sijui nini wanaita Maraki sijui wapi, kuna mikoa mbalimbali.
نعم نعم
Sasa kwa mfano kama hapa Zanzibar na Tanzania, hapa kuna Zanzibar na Mwanza. Sasa siku moja huyu Tilmasani alimuuliza jini, hebu niambie, unaweza ukaenda Mwanza kutoka hapa Zanzibar na mimi nataka kitu Mwanza, unatumia dakika ngapi?
نعم.
Akasema naweza kutumia dakika moja. Yaani ile spidi alikuwepo nayo jini, yaani dakika moja tu, na ndio hiyo spidi wataalamu wameitafuta.
Allahu akbar. Naam
Sasa hivi tunaongea nayo kwenye simu.
naam.
Hatari sana, ni spidi ya ajabu sana. Wewe sasa hivi piga simu Uingereza, dakika tayari unaongea na mtu akiwa Uingereza. Sasa yale masafa, ile spidi imepelekwa na kitu gani? Kitu gani kimesukuma? Watu wameanzia huko shehe, wametafiti. Basi yule Tilmasani akasema, kumbe nyewe majini kasi yenu ni kwamba umbali wa karibia kilomita 1000 wanakwenda kwa dakika moja jini.
Naam.
Lakini jini huyo ameambiwa na Suleimani, wewe huna lolote, nataka huo muda ni mwingi sana.
Sadaka. Naam.
Akaja mwanadamu. Ndio maana Mungu asema walakad karramna bani Adam, wanadamu wamepewa utukufu mkubwa.
Bani Adam. Sadaka.
Kwa hiyo yule mwanadamu Mungu anasema alladhi indahu ilmun min alkitab, yeye ana elimu maalum.
Ilmu min alkitab. Tayib.
Sasa elimu hiyo ndio ambayo inakwenda kutumika siku ya Jumamosi, sababu wanawachuoni wametueleza.
Naam naam.
Nimekwambia kitabu kipo na hicho kitabu kinaitwa Asif ibn Barkhiya. Hivyo hivyo dua Asif ibn Barkhiya huwezi kupata kama unataka hiyo.
Naam naam.
Sheikh Ali, wallahi Sheikh, ndugu zangu hapa, mtangazaji wetu, wewe anza kukitafuta hapa Tanzania kitabu hicho dua Asif ibn Barkhiya.
Sadaka. Ibn Barkhiya.
Ndugu yangu utahangaika kwelikweli, na kuahidi mimi 600,000 ukikipata niletee.
Naam.
Upati. Mimi na imani kabisa upati.
Ataupata Jumamosi.
Uweze duniani uje nacho kitabu hicho cha Asif ibn Barkhiya utapata makanja njaa. Unajua watu mjini hapa anaweza kutumia maneno yake akaenda kanja njaa utaipa, lakini hicho ninachokijua mimi ambacho tunakwenda kukifanya siku hiyo, wallahi huwezi kupata.
Naam naam, watafuta Allahu akbar. Naam
Yaani upate mtu akutunukie kama kitabu ambacho sasa hivi kinaitwa kitabu cha Imam Ghazali kile chenyewe, au ukienda hapa mjini utapata Ghazali.
naam.
Mtu kachora chora manyuka yake akwambia hii Ghazali hivyo mjini utachukua, lakini hicho sicho.
Sadaka. Ghazali. Sadaka. Naam naam
Hii ni dua ambayo haijawahi kufanyika wala kitabu hiki hakijawahi kupatikana. Ni kitabu ambacho kina siri kubwa, na ndio hiyo tunasema watu tumeona wanahangaika. Niliuliza juzi watu, jamani, tumeshafungua vifungo.
naam
Baada ya kufungua vifungo ndio nini sasa? Tunawasikiliza mashehe basi tunawaambia sasa tunataka tumuone yule mtu ambaye anatufanyia hili jambo, umuone live.
naam naam naam.
Mimi nikawauliza, baada ya kumuona, je, wewe utamfanya nini?
Yeye
Huyu kwa mwingine anasema nitampa mawaidha, huyu mwingine si nitamfanyaje? Kabla haya basi, lakini sije mtu akaonyeshwa kitu afa akaja kufanya vitu ambavyo havipendezi nchi, havipendezi.
naam
Tunataka kwamba mtu anatakiwa awe na subra.
naam.
Kama huwezi usije, tunakwambia usije kabisa.
Sadaka. Tayib. Tayib.
Lakini kitu kinachokwenda kufanyika siku ya Jumamosi utashangaa sana, kwa sababu hii dua haijawahi kufanyika na ndani yake kuna jambo kubwa.
Taban kufanyika.
Ndio maana tumeagiza Kitu maalum, tumeagiza kitu maalum, tumeagiza.
Naam. Maalum.
Kwa mfano, ndugu yangu mtangazaji, kule baharini unapoenda, yale maji yanapoondoka,
Naam. Sadaka.
kwanza maji yanakuja kwa kasi. Yanapoondoka yanaondoka sio kwa kasi kama yalivyokuja. Linapokuja lile wimbi, kwa mfano lilikuja linafunika, alafu linapita kwa chini, maana yake ndio yanaondoka hivyo, hayanyoki moja kwa moja.
Naam.
Lakini cha ajabu sasa, yamekuja mengi, yakishaondoka kuna mengine yanagoma kuondoka, yanabaki kwenye vidimbwi. Swali ni kwamba kitu gani kinayazuia yale maji, wakati ile spidi ambayo yalikuja na ndio spidi inaondoka, kwa nini yanabaki maji pale?
Naam. Ina.
Ina maana ile ardhi imejaa maji, na kama ilikuwa imejaa maji, kwa nini sasa maanake spidi ile isikwangue maji yote ikawa hakuna maji? Kuna maji yanatuama tuama. Cha ajabu zaidi, baada hayo maji kuondoka, unakuta na kuna samaki na hawaondoki.
Naam. Naam.
Swali unajiuliza, hivi samaki vimebaki, ina maana vina uwezo wa kuzuia ile spidi ya yale maji?
Allahu akbar.
Jawabu ni kwamba hakuna. Sasa kuna nini pale? Kuna siri kubwa sana. Vile vijisamaki unavyoona vimezuiliwa pale, ile siri ndio tunakukamata mchawi wetu, ile siri ile ile.
Naam. Sadaka.
Siku ya Jumamosi tutakwenda kumkamata mchawi na ataonekana live.
Naam, naam.
Sasa kuna mwingine atamuona kwenye ndoto kabisa kwamba huyu Gunda huyu, kumbe ndio anamfanyia hivi. Sasa kitakachobaki ni wewe kwako mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo unatakiwa sasa, masharti yake ni vitu vitatu. Kwanza ulete hicho kitu ambacho biidhnillahi alkarim siku ya Jumamosi ambacho unatakiwa uje nacho, lakini pia upate na hii dawa ambayo ndiyo inaweza sasa kufanya kazi hiyo.
Naam.
Na dawa hiyo na sadaka yake ni shilingi 10,000. Dawa hii tunaita Dassas. Angalia jina lake, Dassas ni kitu ambacho ukikitazama sana, maanake hii ni hatari.
Sadaka. Dasa.
Mtume anasema fa innal irka dassas, unakwenda kumkamata mtu na ukishamkamata ndio utawakamata na wengine, maanake hataishia huyo, ataambukizwa na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine.
Tayyib. Naam.
Kwa hiyo kama wewe una watu wako wanakufanyia ubaya, watu 20, 30, 40, wallahi utawaona aina al-yaqin.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema aina al-yaqin, tutaona thumma latarawunaha aina al-yaqin, kisha utaona mwenyewe kwa jicho kabisa.
Naam. Naam, naam. Aina al-yaqin. Tayyib. La yakini.
Sasa unaweza sasa kuna wale ambao hawawezi mtu kumuona hivi akiwa yuko macho. Sasa hawa kuna namna mtu atamuona akiwa amelala, maanake kwenye ndoto atamuona kabisa kwamba ndio huyu. Tena atakuja akiwa amedhalilika, madhura, anadhalilika, anasema basi nisamee, nimekoma, lakini utamjua kwamba ni fulani.
Tayyib.
Yaani vile ambavyo linakwenda kufanyika sheali, utamwona kabisa ni fulani anakuja, kama vile TV unamwona ni huyu hapa, anataka kuingia katika nyumba yako, huyo anatua pu, na wewe unaamka unamuona kabisa, kumbe ni wewe ndio unamfanyia hivi.
Naam. Sadaka. Naam.
Yuko na nguo zake na kila kitu chake. Ni kwa kweli ni siri kubwa, ndio maana tukaiangalia na dua mujarrab sana, dua ya Asifu ibni Barkhiya.
Naam. Ibn Barkhiya.
Dua hii haijawahi kufanyika shekhe, na hii dawa haijawahi kutoka. Ni dawa ya ajabu sana, ni kitu kidogo sana. Mtu anaweza kusema hiki tu hiki tu. Mimi nikwambie, ala darajati imani takunu darajatu shifa, kwa kadiri ya ile imani yako jinsi ilivyo, ndivyo ule vile utakavyopona, ndivyo vile ambavyo wewe yale mambo yanakusumbua yatakavyokwisha.
Naam. Tayyib. Naam.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kwanza uwe na imani, pili uwe na masharti yale umeyafanyia kazi, kwa sababu Mtume anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu lazima wawe na kanuni zao na sharti zao.
Sadaka. Naam. Naam. Shurutihi. Naam.
Kwa hiyo katika masala ya tiba, Ibn Arabi anasema tiba inatakiwa iwe na masharti, yakipatikana masharti imepatikana tiba. Kwa hiyo katika kitu ambacho tumekuwekea kama masharti, lazima yale ya maji ya bahari yale ambayo yametuama, yale maji hayaendi, tunakwambia tena nenda ile sehemu ambayo utakuta na vijisamaki samaki vinacheza pale.
Naam. Sadaka. Naam, naam, naam.
Yale maji shekhe yana siri kubwa, na mimi ninachokwambia watu watakuja kupiga simu watasema, shekhe bwana, mimi nimemuona live.
Sadaka.
Kwa sababu kwa nini vile vijisamaki visiende na maji? Vinajificha wapi? Ukiangalia kijisamaki kidogo kinasubiri nini?
Subiri nini?
Kitu gani kimefanya kile kisamaki kisiende wakati yale maji yana nguvu sana?
Naam.
Maji ambayo hata kama ni mzogo ungesogezwa huko, lakini unashangaa kwamba visamaki vimebaki tena vinacheza wala habari havina.
Tayyib. Naam.
Yakija yale maji vinabaki vinaendelea na mambo mengine. Kuna kisiri gani pale? Ala kwenye bahari ameweka nguvu gani? Kuna nini pale? Ndio kitu ambacho tunakupa elimu yake kwanza siku ya Jumamosi, alafu pia tunakwenda kukutibu biidhnillahi karim, na mambo yako yatakwenda vizuri sana.
Naam. Al-Karim.
Kwa sababu jana tulieleza hapa dalili za watu ambao wanasibiwa na mambo ya kichawi.
Naam.
Wapo wanaosibiwa na mambo ya kichawi katika majumba, wapo wanaosibiwa na mambo ya kichawi katika sehemu ya biashara, wapo wanaosibiwa na mambo ya kichawi katika maofisini humo, katika makazi. Mtu anafika ofisini anasinzia tu, anasinzia tu mpaka muda unakwenda mwisho, anaambiwa bwana huyu hafanyi kazi, anafukuzwa.
Naam.
Leo kuna watu wakipata vyeo, kuna mwingine anafanya uchawi, kesho anaumwa yule mtu. Unaona kuna mtu anashindwa kufanya jambo kubwa mbele za watu kwa sababu haya mambo mengi haya yanafanyiwa mambo shekhe.
Naam.
Yaani kuna watoto wanataka kusoma katika graduation, mtu kujieleza vizuri, mdomo unakwama, hawezi kuongea tena. Baada hapo mtu anakuwa bubu. Hivi vitu vyote hivi ni nani anayefanya? Mungu anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi.
Duri nasi. Naam. Jinnati wan nas.
Kwa maana jini, mwanadamu, hawa ndio viumbe wabaya sana.
Taban
Tena afadhali jini kuliko mwanadamu, kwa sababu jini hawezi kummiliki mwanadamu, ila mwanadamu ana uwezo wa kummiliki jini.
mwanadamu. Sadakta.
Jini vitendo vyake Mwenyezi Mungu anasema ni dhaifu kabisa. Inna kaida shaitana kana dhaifa, kwa sababu shetani ukimjulia njia yake anakimbia spidi nyingi sana.
Kana dhaifa.
Jini hana nafasi kubwa sana katika mwili, lakini kitimbi cha mwanadamu mwenzako, mwanadamu akikosa kwa njia hii anaweza kutafuta kwa njia hii.
Naam.
Ndio maana mwanadamu ni kiumbe mbaya sana, anatakiwa, Mtume anasema anatakiwa moyo wa mwanadamu ukiwa safi, basi huyu ndio mtu.
Sadakta.
Lakini mwanadamu akiamua kuchafuka anaweza kufanyia kitu kibaya sana mpaka ukishangaa, ndio huyu rafiki yangu kweli, ndio huyu ndugu yangu kweli.
Naam.
Yaani kwa kweli kuna watu wanafanyiana mambo mazito mazito sana katika dunia hii. Utadhani kwamba sio ndugu, utadhani sio marafiki, kwa sababu tu ya ule ubaya wa roho, ubaya wa roho.
Naam. Sadakta.
Kuna bwana mmoja amenisimulia leo, akaniambia, shekhe, mimi nilikuwa na ndugu yangu kabisa, toka nitoke nimemuona huko katika mkoa mwingine huko, hali yake ni ngumu, lakini mimi na biashara zangu hapa, umeelewa? Basi mimi nikamtoa kule nikamleta hapa, ikabidi kwanza nimuelekeze biashara, kwa sababu yeye ni bushman, maanake hajui mambo ya kimji, wala hapa inatakiwa bidhaa inatolewa hapa, hapa ndio unaponunua 2000, hapa utauza 3000.
Naam. Naam.
Matokeo yake yule bwana akawa na ndugu na wafanyakazi wengi sana. Sasa ikawa yeye ndio kama bosi wa pili. Anachokifanya sasa yule ni kuambia wafanyakazi, bwana muibieni huyu, muibieni.
Allahu akbar. Naam.
Angalia, ndio wewe anamlipa, anambia nyinyi mnakaaje bwana, muibieni tu bwana, yaani huyu muibieni, kwa sababu yeye anaona kama vile ana yani wewe unalipa shilingi ngapi? Anamuuliza, mimi nalipa 400,000. Au wewe unakaa na hela hapo afu unalipa 400,000, wewe iba kila siku 10,000 20. Kaka yake anamwambia mtu amuibie, akaona haitoshi, akaenda kumfanyia uchawi mzito sana, ambao huo uchawi akapelekea agongwe na gari na kuvunjika miguu mpaka sasa hivi anansimulia akiwa miguu yake nyang'anyang'a, amefanya utafiti, amefanyia, ametibiwa tibia hiyo miguu na nini, ndio anaambia mimi shekhe, ana binadamu sijui ni mtu wa namna gani, mtu nilimkuta katika hali ya mbaya sana, lakini alifanyia mimi leo niko hivi.
Amwibie. Naam. Ngumu sana.
Nikamwambia basi usiwe na wasiwasi, kuna njia ambayo ndogo kabisa. Wewe unataka aweje? Maana sisi tukikuuliza hivyo ni hatari.
Sadakta.
Yaani usitufanye mpaka tukwambie wewe unatakaje wewe. Yaani sisi tukikwambia wewe unatakaje ni hatari sana, kwa sababu kuna dua kama hizi za kina Asifu Ibn Barkhiya, hizi tukizitumia Sheikh Ghulamu, wewe ujue yaani unatutafutia muhali, kwa sababu hii inakuwa ni kimya kimya tu.
Naam. Ibn Barkhiya. Sadakta. Naam. Na kwa muda mdogo sana.
Tunaongea na Mungu bwana, muda mdogo tu, muda mdogo unasema.
Sadakta.
Tunamuuliza wewe unataka aweje? Wewe unataka aweje? Asa kwanza mimi nataka nimkamate na yeye na huyu mwanga wake waliomfanyia hivi hapa kwangu.
Sadakta.
Ambia jambo dogo sana, kwa sababu mimi nadhani ni yeye kutokana na maneno makali, nadhani sina uhakika. Basi tulichokifanya anajua mwenyewe, anasema nyinyi mashehe hatari, msifanye tena namna hii.
Naam.
Yaani tena wewe unatukataza, basi tuambie wenyewe.
Allahu akbar. Naam.
Tukafanya dua ya Asif ibn Barkhiya, tukampa hii dawa ambayo tunakwenda kuwapa watu.
Ibn Barkhiya.
Alikuwa aliruta ndugu yake, kumbe si kwamba alikwenda tu kwa mtaalamu kumroga, na yeye anamfanyia jambo hilo na kumfanyia jambo baya zaidi, yule mke wa yule kaka yake anamhitaji yeye.
Allahu akbar.
Angalia binadamu hii, binadamu sisi sijui ni watu wa namna gani, binadamu wabaya.
Naam, naam. Binadamu wabaya.
Yaani mke wa kakako tena unamtaka wewe, yaani vitu vya ajabu sana.
Tayib.
Kwa hiyo wallahi tumefanya kitu, yule kijana mpaka sasa hivi yuko hoi, anajua yeye mwenyewe, maana kakamatwa. Kwa hiyo anasema sasa Anatuita sasa, shekhe bwana, mimi namuonea huruma tena. Kaambia basi huruma hiyo sasa ya kimataifa, maana kuna huruma nyingine za kimataifa.
Naam. Allahu akbar.
Yaani mtu kakuvunja miguu, kakuchukulia mkeo, watoto wanawanyanyasa, wafanya kazi ya nyumba, sasa wale unamuonea huruma mdogo wako.
Naam.
Kwa hiyo tufanyeje? Akawa basi huyu lazima apate hizi dawa hizi ambazo tunakwenda kuzitoa kwa watu, hizi dawa hizi apate 300 ndio apone. Sasa wewe piga hesabu shilingi 10,000 mara 300.
Sadakta.
Sasa mimi nitatoa wapi hela hiyo na mimi miguu sina? Nikamwambia basi maana 300 ndio azipate hizi 300 na yani kwa idadi ya Ayatul Kursi
Milioni 3. Naam.
Naam.
maana yake ni 333.
Tatu.
Maana Ayatul Kursi ukizisoma 333 ni bomu hilo, hatari, wala haliwezekani hilo kitaalamu.
Sadakta.
Lakini sio kakae tu kwa sababu umenisikia uzisome, utapoteza muda wako bure, utachoka bure, utasinzia, wala hilo jambo lako haliwezekani.
Sadakta.
Kuna njia zake lazima ambazo uzijue, kuna utaratibu wake.
Naam, kuna taratibu zake.
So unasema shekhe ameniambia Ayatul Kursi 333 ukizipiga hizo hatari, utazipiga mwisho utazimaliza, utasinzia, lazima
Talala.
Naam.
utalala, kwa sababu hizo zina njia zake. Sasa nikamwambia kwa idadi ya Ayatul Kursi 333 ndiyo tumpatie dawa hizi aweze kutoka katika hali aliyokuwa nayo awe katika hali nzuri. Sasa mimi ninachotaka kukwambia wewe mdau wetu,
Naam.
Naam.
usikae nyumbani ukasema mimi nateswa sana, hii nyumba mimi nafanyiwa mauzauza, acha mimi niuze, mimi niende zangu wapi sijui. Hapana bwana, hapo hapo ulipo patakuwa ni sehemu salama ya kuishi, tena ni sehemu ya amani kabisa ya kuishi, kwa sababu ya namna tutakapofanya siku ya Jumamosi. Wewe unatakiwa ufanye jitihada za maksudi ili uweze kuja upate dua ya Asifu Ibn Barkhiya. Nadhani nimeeleza kidogo historia yake,
Naam.
Naam.
lakini kesho panapojaliwa nitaendelea tena biaunillahi alkarim. Naam.
Naam, unajua doktor, kuna kitu kimoja nikumbushe wasikilizaji na wewe utatuweka sawa kabla hatujaendelea kuhusiana na kile kitu ambacho kwamba mdau wetu ama msikilizaji anapaswa kuja nacho siku ya Jumamosi, ambayo kwamba ni maji yale ya bahari yaliyotuama.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Na kadhalika nilikumbuka kama kuna na mti wake
Naam.
Tumeona tuueleze kesho.
kesho tutakuja.
Naam, kwa sababu hayo kuna mti maalum ambao kule unakaa katika kingo za bahari.
Naam. Naam.
Okay.
Majani yake usiende kukata mti.
Naam.
Naam.
Majani tu, unachukua majani tu yale. Ndio maana akasema kesho tutaeleza na bomu lake
Naam.
Naam.
hilo, huo mti una jambo gani, kwa sababu ya muda.
Insha Allah.
Naam.
Asante. Asante ndugu yangu msikilizaji, ni adoktori huyo Abadi la Sheikh Gunda ambaye kwamba ameelezea jinsi gani ambayo kwamba siku ya Jumamosi tuna kitu muhimu cha aina gani na kina kitu na kitu ambacho kwamba kinaenda kufanya kazi gani tena kwa haraka mno, wala sio tena kupepesa pepesa maneno.
Naam. Naam. Naam.
Hamna. Yaani inaweza ikaja kama mithili ya TV ama skrini
Naam.
Naam.
imekaa kabisa, unaanza kumuona anaanza maandalizi yake
Yake
Naam.
tokea anapotoka nyumbani kwake mpaka safari anayotumia. Anatumia safari gani?
Naam.
Anatumia ungo, anatumia sijui kifimbo,
Naam.
Naam.
sijui anatumia usinga.
Naam.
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 Utaweza kumuona jinsi gani ambavyo kwamba anatumia safari yake kwa ajili ya kufika kwenye nyumba yako.
Naam.
Akifika hapo anajua mzee uko macho, anaona mimi hapa nishaonekana.
Naam. Naam.
Sasa kitu gani ambacho kwamba ataweza kukifanya? Hawezi kukifanya kwa sababu
Naam.
Sadakta.
tayari wewe ambaye kwamba anamekukusudia unamuona.
Naam. Naam.
Ushafeli.
Atafanya nini tena?
Allahu akbar.
Atabaki hapo anahangaika, ndio pale ukasikia sijui kamanda kwenye CCTV kamera.
Naam. Naam.
Sadakta.
Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, haya ni mambo makubwa.
Hatari sana. Naam.
Unaweza ukachukulia mambo ya kawaida kawaida, lakini ni mambo makubwa kwa sababu yameshawekwa wazi kabisa na wanachuoni jinsi gani tunavyowasoma na kuweza kupata mambo gani ambayo kwamba yanaweza kujiri kupitia kitu adhimu, dua kubwa ya kibingwa, halikadhalika na zawadi ile ya Ad-Dasasi
Naam. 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 Naam.
Naam. Naam.
ambacho kwamba tayari inaenda kufanya mambo makubwa.
Naam.
Unajua Sheikh Gunda pamoja na wasikilizaji,
Naam. Naam.
Naam.
hichi kitu ambacho kwamba tunaenda kukifanya siku ya Jumamosi,
Naam.
Naam.
nakumbuka kuna mwaka mmoja niliwahi kutumia mimi binafsi kwamba wachawi walikuwa wananishughulisha sana katika shughuli zangu.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kufunga ndoa tu alikuja, yani mama watoto wangu walillahi alhamdu, nilikuwa na kanzu yangu nyeupe.
Naam. Naam. Naam.
Maana natoa siri hii Sheikh Gunda pamoja na wasikilizaji, mimi kanzu nyeupe hata unipe na thamani gani ya fedha
Naam. Naam. Naam.
Naam.
siwezi kupokea.
Na ndio maana najiuliza mbona sijakuona na kanzu nyeupe Sheikh Ali?
Yani
Yaani muda mrefu sana najitahidi. Sasa hebu tupe hiyo siri
ni hii siri ambayo kwamba imenifanya mimi nisivae nguo nyeupe. Kwanza ni Ad-Dasas ambayo kwamba tunaenda kuitoa siku ya Jumamosi.
Naam. Naam.
Naam.
Baada ya kutumia hii dawa Mama watoto wangu alichukua kanzu yangu nyeupe akapiga pasi siku ya Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa kwa ajili ya kwenda kazini na masuala mazima ya msikitini siku ya Ijumaa.
Naam. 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 Naam.
Usiku wake wa Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, kwenye kabati alikuja mtu akafungua kabati.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kufungua kabati akatoa ile kanzu, halafu akauachia ule mlango wa kabati, nyumba yani chumba kizima ndio kwamba tumekaa mle, tukashtuka.
Naam. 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 Naam.
Allahu Akbar. Tukaangalia angalia, tunaona ni kitu cha aina gani, hatuoni kitu.
Naam.
Asubuhi yake sasa inatafutwa kanzu Sheikh Gunda, wallahi hatukuiona mpaka hii laana ya leo.
Naam. Hai.
Hivi nazungumza, kanzu hiyo haikuonekana.
Allahu akbar.
Haikuonekana.
Baada ya kwamba haikuonekana ile kanzu, ndo hapo sasa nikaja nikapata hii Ad-Dassas
Naam.
Naam.
ambayo kwamba ndugu yangu msikilizaji, na wewe unaenda kuona mambo makubwa.
Naam. Naam.
Wallahi kilichojiri usiku wake, kilichojiri Sheikh Gunda,
Naam.
Naam.
alikuja mtu mithili ya kwamba amevaa, yani hii mikono yake ni kama bawa la ndege, ana mabawa ya ndege, mbawa zile mbili za ndege ambazo kwamba ni kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Taban.
Wallahi akatua kwenye paa la nyumba.
Naam.
Naam.
Kitendo cha kutua tu, shekhe namuona ni mtu fulani, huyo siwezi kumsema ndani ya maisha yangu, tena ni mtu wa karibu, namfahamu, namuelewa, mpaka leo hii akiniona wallahi anageuza njia.
Allahu akbar. Naam. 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 Subhanallah.
Naam.
Yani nikasema hii kanzu kwa uwezo wa Allah nitakwenda kuiona siku ya Kiyama.
Naam.
Lakini ndio ikawa chanzo cha kuchukia kanzu nyeupe.
Naam.
Na nikasema hata unipe thamani gani ya pesa na hiyo kanzu hauwezi ukaikuta nimevaa kwenye, kwa sababu imani yangu inanipa ya kwamba inawezekana ikawa ile ameshaanza kuifanyia mambo, alafu nikavaa nikaja kuwa mimi nikaiuka kama lami.
Naam. Naam. Samba.
Kwa hiyo yangu msikilizaji, na wewe ambaye kwamba unanitegea sikio muda kama huu,
Allahu akbar. Naam. Naam. Naam.
Naam.
kwa uwezo wa Allah, siku ya
Naam.
Tabaraka wa taala.
Jumamosi sio siku ya kukosa, na
Naam. Naam.
Naam, naam.
zawadi maalum ambayo kwamba itapatikana pale sio zawadi ya kuikosa, kwa sababu wachawi siku zote wanakuja katika majumba yetu, wanaharibu dawa zetu, wanakuchukua wewe mwenyewe, anamchukua mke wako, anakufanya mambo, halafu anakuletea pale akiwa katika hali ya huzuni, akiwa katika hali ya maradhi, akiwa katika hali ya shida tofauti tofauti.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ndugu yangu, tunakwambia unakuja kumshuhudia mwenyewe yakini kabisa,
Naam. Mwenyewe.
Naam, naam.
katika jicho la yakini, jicho la waziwazi, na
La yakini.
Naam.
kuweza kumbaini kama bibi yako ni mwanga, baba yako ni mwanga,
Naam.
Naam.
mama yako ni mwanga, au jirani tu ambaye kwamba amekukusudia kufanyia ubaya huo. Kwa hiyo ndugu yangu, tunakwambia Ijumaa mosi inshallah, chonde chonde, sio siku ya kukosa.
Naam. Naam. Naam.
Sambamba uje na kitu cha aina gani?
Naam.
Ndugu yangu, yale maji yalotuama, maji
Naam.
Naam, naam.
yalotuama yale
Naam.
Sadakta.
maji ya bahari au maji ya chumvi, kila mmoja na lugha yake kwamba anatumia.
Naam. Naam. Naam.
Naam, naam.
Kuna maji ambayo kwamba yanatoka au yanajaa, lakini ni kutoka sana, ni kutoka,
Ni kutoka,
Naam.
yanakuja kwa kasi alafu yanarudi.
Naam.
Kuna mengine ambayo kwamba yamebakia pale,
Yanabaki.
Naam.
yani yamechelewa chelewa, hayawezi kwenda tena kule.
Elewa. Naam.
Sasa ni siri aina gani? Hii ni siri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka. Kwa nini? Kwa hiyo ni maji ambayo kwamba tunaenda kuyatumilia ili huyo adui ambaye kwamba atatoka Jang'ombe aje Mwembe Makumbi ya kukamata akufanyia shida, hataweza kuondoka tena.
Naam. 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 Naam.
Allahu akbar.
Hataweza kuondoka tena katika nyumba yako.
Kuondoka tena.
Naam.
Na naamini wallahi kwa uwezo wa Allah,
Naam.
Tabaraka wa taala.
huyo takriban wiki mbili watakwenda hayo.
Naam. Wataeleza
Naamini kama walivyotoa kwa ajili ya Ezekiel Mubaraka juzi
Naam. Naam.
Naam.
kupitia kile kichwa maeneo ya Shauri Moyo, wallahi naamini na hii Ad-Dassas kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na huyu utafanya kazi hiyo, kwa sababu kuna watu ambao kwamba watabainika
Naam. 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 Naam.
Naam.
tena katika jicho la waziwazi, utamuona kabisa amevaa makaliki meusi, amevaa makaliki mekundu, anacheza kiduku ndani ya nyumba yako, au
Naam. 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 Naam.
Naam, naam.
anakuja unamuona anamchukua mtoto wako. Kwa hiyo ndugu yangu, tunasema ewe mama, ewe dada, ewe kaka, ewe shangazi, ewe mjomba, kutokana na leo ni siku ya kwanza ambayo kwamba tunaelezea kitu ambacho kwamba tunaenda kukifanya
Naam. Subhanallah. Naam. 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 Naam.
Naam.
siku ya Jumamosi inshallah.
Naam.
Tunakuomba kesho mida saa 3 kamili utaendelea kutufuatilia katika redio yako pendwa kabisa, ili uweze kufahamu zaidi na zaidi Ad-Dassas inaenda kufanya kazi gani na wewe inakuhusu kwa misingi gani, ili uweze kupata shifaa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. طيب. Naam. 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 Naam.
Tabaraka wa taala.
Kwa hiyo wana Alfa tunapatikana maeneo ya Fuoni, kituo cha polisi, njia inaenda Kisakasaka.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mawasiliano zaidi utatutafuta katika namba za simu zifuatazo: 0 7 7 8 94 12 63.
Naam. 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 Naam.
Narejea 0 7 7 8 94 12 63 au 0 6 5 9 42 30 61.
Naam. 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 Naam.
Hizo ndo namba za Alpha Dua Center ambayo kwamba ukipiga muda wote utapata maelekezo zaidi.
Naam. Naam.
Ndugu yangu msikilizaji, mwambie na mwenzako, mwambie na jirani yako kwamba Ijumaa mosi hii tuna jambo letu.
Naam. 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 Ni siku.
Kwani Alpha ni siku muhimu, ni siku adhimu, siku ambayo kwamba tunaenda kupigana vita.
Naam. Naam. Naam.
Tunatangaza vita baina yetu sisi na wachawi, na ndio maana Allah akatwambia wala yuflihu sahiru haithu ata.
Naam. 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 Haithu ata.
Siku zote mchawi hawezi kufaulu, lazima afeli katika mipango yake, na atafeli kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna dua maalum ambazo kwamba daktari amezielezea kwa kina kabisa, zinaenda kusomwa pale na mashehe ambao kwamba watafika pale siku ya Jumamosi inshallah, na wewe utaondoka ukiwa umechukua kitu adhimu kabisa kinaenda kukufanyia jambo kubwa.
Naam. Na atafeli sana. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo cha msingi tunasema sio siku ya kukosa, siku ya Jumamosi inshallah.
Naam. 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 Naam.
Naam, ndio kama ulivyosikia siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi ni siku ya Jumamosi, siku ya aina yake.
Naam.
Safari yako yoyote ambayo kwamba umeipanga, popote ambapo kwamba unakwenda, tunakuambia afya ndiyo la mwanzo, kwa sababu bila ya afya, bila ya uzima, hakuna chochote kinachokwenda.
Naam. Naam. Naam.
Wewe hutoweza kuoa, hutoweza kuolewa, mtoto hatopatikana, huwezi kujiandalia maisha yako ya baadaye, huwezi kumwandalia hata mwenzako.
Naam. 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 Naam.
Nini ufanye? La kwanza, umshuhudie huyu mbaya ambaye kwamba anatusumbua kila kukicha, huyu mbaya ambaye kwamba kila unapofanya wewe hufurukuti, huna cha kufanya, anatutoa toa tu, anakwambia tunamtoa huyu, tunamtoa, inakuwa mtihani kabisa.
Naam. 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 Naam.
Siku ya Jumamosi fika pale kituoni mapema, dawa kabla haijamaliza, uwai na ule utaratibu, usije ukaja pale dua imekwisha anza, unaona wenzio kuna baadhi ya vipengele wamepita, wewe ikawa bado biidhnillahi alkarim.
Naam. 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 Naam.
Naam,
Tena unajua Sheikh Yusuf pamoja na Sheikh Gunda, tunasisitiza zaidi, ni vizuri mtu haya maji asimtume mtu,
Naam. Naam. Na aende mwenyewe
sadaka.
aende mwenyewe, kwa sababu unaweza ukamtuma mtoto, mtoto akaenda foro akachukua tu, anataka kupata mwenyewe akakuletea,
bora. Naam.
Naam,
ikawa malengo hajafanikiwa, utakuja kutulaumu bure. Tuambia shehe, mbona mmetuambia, mbona mimi sijaona
naam,
Mbona sijaona chochote?
kitu? Kumbe ni maji ambayo kwamba umekuja nayo, kwanza hayakukizi vigezo.
sadakta.
Sasa wote utakapokwenda kuchukua yale maji, maana yake unatakikana uweke nia maalum, nia ambayo kwamba unaijua kila mmoja.
Naam,
Naam.
Kwa nini yale maji yasiende kule yakabakia pale?
Naam, alafu
naam,
Na wewe lengo lako ni nini? Si unataka kwamba mchawi akija anase?
nini sasa? Anase pale.
Lengo lako una umuone
Naam. Naam.
naam,
kama alivyo nasa samaki yule ambaye kwamba yupo na mchawi hapo.
Basi yupo.
Ndugu yangu, umemaliza kazi sambamba na kujipatia adasasi.
Naam.
Hii ndio inaenda kufanya kazi na kumaliza matatizo yote kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
baraka wa taala
Ndugu yangu msikilizaji, usiwe kama una mume wako labda ni mvuvi ukamtuma, nenda wewe mwenyewe.
Nenda mwenyewe.
Ukienda mwenyewe utakuwa na uhakika na kile ambacho kwamba unakifanya
Naam.
unakifanya sadakta.
inshallah. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa kullu am wa antum bikhairi wa ila liqa.
Wa ila liqa. Mimi kwa kumalizia tu maneno hayo mazuri ya Sheikh Ali, nikwambie dua ya Asifu ibn Barkhiya ni dua ambayo haijapofanyika Zanzibar yote hii, katika kituo chochote unachokijua wewe.
Naam,
Ni dua ya ajabu, kwa sababu kwanza kitabu cha dua hicho kina ughali sana, kupatikana kwake ni ughali sana.
tayib.
Mimi mwenyewe pia sitakuja na kitabu changu, nitakuja na vile nilivyokuwa nimeviandika tu vile nimevichukua tu pale, ambavyo nitakuja kufanyia hatari sana siku hiyo.
Naam,
Kwa kweli wewe fika siku ya Jumamosi Alpha Herbalist Clinic, utaona maajabu makubwa sana biaunillahi alkarim.
naam. Doktor wawili hapo wamemaliza kama hivyo, Doktor Sheikh Gunda na Sheikh Ali. Mimi nikuambie ututafute kupitia namba za simu zifuatazo: 0778 94 12 63 au 0659 42 30 61.